Sasa hii watu ya kuweka sufuria kwa kichwa waache mchezo. Ama ni aje? Sijui kama tunaelewana. Wawache kusumbua mimi na sufuria kwa kichwa. Wangoje mimi nipange hii maneno. Kwa sababu walikuwa na nafasi ya kupanga walishindwa. Si ndio walizubaa mpaka bei ya unga ikafika 230. Sasa wawache kutuletea Kiingereza mingi. Ama mnasemaje Mavoko? Wawache Kiingereza hii watu. Mimi nataka niwaulize vile vile, kwa sababu tunataka kutembea pamoja. Na wauliza kwa unyenyekevu watu wa hapa Mavoko na Machakos. Mimi nimesema, mimi niko tayari kufanya kazi na viongozi wote ambao nyinyi mmechagua. Si ndio? Si mmechagua MCA hapa? Si mmechagua mjumbe? Si gavana mmechagua? Huyu mama wetu hapa. Na mimi nimesema niko tayari kufanya kazi na viongozi wote, tupange mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niulize wale viongozi wengine wawachane na mambo ya maandamano, waungane na sisi tupange mambo ya wananchi wa Kenya, kwa sababu maandamano haiwezi kusaidia mtu. Ama mnasemaje watu wa Mavoko? Tunaelewana? Nimewaambia kama kuna maneno, si kuna bunge na tumechagua watu kule bunge, si waende waongee hiyo maneno? Kwani nyinyi mnajua mahali saba iko? Sasa mtu anakuja kusumbua nyinyi ati saba, saba, mtajua saba iko kona wani. Wawachana na mambo ya saba. Wakuje huko bunge waongee na wenzao. Sisi, mimi na Wavinya huyu, tupange mambo yenu ya maendeleo. Ama mnasemaje? Si ndio? Tupange mambo ya kupeleka Kenya mbele. Tunaelewana jameni, watu wa Mavoko? So mimi nataka mjue hivyo, na mimi nawauliza viongozi wote wenzangu kwa heshima kubwa, tulikubaliana hii maneno yote ambayo tunasumbua wananchi, hakuna haja ya kuharibu mali ya mwananchi, hakuna haja ya kulete fujo, hakuna haja ya kutupa mawe, hakuna haja ya kuweka sufuria kwa kichwa. Sisi twende tuongee, tutatue ile maneno iko. Mimi nimetoa wabunge waende bunge, upande ule mwingine wametoa wabunge wao waende bunge, si wataenda kuzungumza na ile watakubaliana, si ndio tutaenda mbele. Iko haja ya kuja kusumbua mwananchi? Ama mnataka biashara yenu mtu akuja aleta hapa kisirani biashara yenu iharibike? Si mnataka tupange mambo ya ajira ya hawa vijana na tupunguze gharama ya maisha na tujenge barabara na tuwaletee kama maji kama hii? Ama nyinyi watu wa Mavoko mnatakaje? Si mnataka tupange mambo ya maendeleo? Mimi nauliza nyinyi, mnataka maendeleo ama mnataka maandamano? Mnataka maendeleo ama maandamano? Si mnasema tunataka maendeleo? Wale wanasema tunataka maendeleo, nione kwa mkono. Si ndio? Ama ni aje jameni? Si maneno ya viongozi tulimaliza? Si tulipiga kura tukamaliza mambo ya viongozi? Maneno ya saa hii ni maneno ya wananchi, si ndio? Tupange mambo ya unga, tuteremshe chini, tupange mambo yenu, tuwajengee barabara, tupange hawa vijana wapate ajira, tupange dunia hii isonge mbele. Hiyo ndio kazi iko, ama namna gani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa Machakos na watu wa hapa Mavoko, tumekubaliana tutatembea hii safari pamoja. Si ile uchaguzi ingine ni 2027 ama mmesikia kuna uchaguzi ingine hapa katikati? Si ni ile? Sasa hawa marafiki yangu nimeshawaambia na niliwaambia hata mbeleni, nyinyi jipange, bure mtazama. Wakazunguka zunguka wakazama. Sasa saa hizi wasipojipanga, si ndio? Wakiendelea na sufuria kwa kichwa, mambo yao itakwama zaidi. Shauri yao. Anyway, sitaki kusema kuzidi hapo na sitaki kuwa mchokozi, si ndio? Nataka tupangane, tupeleke mambo yetu mbele. Hawa kina mama tuwapangie biashara na twende mbele pamoja. Hapa niko na viongozi wengi, si ndio? Niko hapa ndio nipatie gavana wetu atusalamie. Na mnajua huyo mwingine ni deputy governor, si mnamjua? We, wapi mtu ya microphone? Haya.
Wacha nimuite dada yetu Wavinya Ndeti, gavana wa Machakos, atusalimie.